Bana mtazamaji, tumeona klabu ya Simba ikiwa imemtangaza mchezaji mwingine raia wa kigeni, na huyu si mwingine ni Augustine Okejepha. Huyu ni raia wa nchi ya Nigeria, lakini pia akiwa ametoka kwenye klabu ya Rivers United ya pale pale nchini Nigeria. Huyu ni kiungo wa sehemu ya ulinzi ama unaweza kusema midfield ya chini ambaye anakuja kuliimarisha eneo hili la kiungo kwa klabu ya Simba. Kwa nini Augustine Okejepha na sio mwingine? Ukitazama kwa haraka haraka ambacho nakiona ni kwamba klabu ya Simba kwa msimu huu wamekuwa makini sana kwenye sajili zao na wamekuwa wakitazama mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, wamekuwa makini sana kuangalia namna ambavyo wanasajili wachezaji wenye umri mdogo, manake wachezaji ambao wana miaka 30 kushuka chini, na mpaka sasa wamedhihirisha hilo kwa kusajili kundi kubwa la wachezaji ambao wana age ambayo unasema hii ni age ya kupigania ama age ya matamanio ya mchezaji kuonyesha ubora wake, ama ile age ambayo mchezaji anaamini bado ana uwezo wa kukua. Lakini klabu ya Simba pia wamekuwa wakizingatia sana ubora. Nikizungumza ubora kwa maana ya kwamba klabu ya Simba inahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaweza kuipigania ile beji yao kwa daraja la juu sana. Sasa wachezaji wengi ambao wanasajiliwa mpaka sasa wamekuwa wana uwezo wa kutumika kwenye timu zao za taifa. Ukimtazama Augustine Okejepha sio mara moja mara mbili amekuwa akijumuishwa kwenye jopo la wale wachezaji wa timu wa taifa Nigeria kwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani ya nchini Nigeria. Mara kadha wa kadha amekuwa kwenye jopo lile la kuitwa, na hii inadhihirisha kwamba kwenye upande wa quality huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kwenda kuisaidia klabu ya Simba, hasa hasa ambako wakiwa kwenye ujenzi mpya wa klabu yao ya Simba. Lakini kitu cha tatu, Simba amekuwa akitazama pia performance wise, maana wachezaji wengi ambao wanakuja kwenye klabu ya Simba kwa sasa wengi wamekuwa katika hali ya ubora mtimilifu sana, na hiyo ni ishara kwamba klabu ya Simba wapo kwenye mkakati kabambe kabisa wa kurudisha Simba kwenye ubora wake. Sasa Augustine Okejepha, kwa nini yeye? Kwa sababu ukitazama msimu uliopita klabu ya Simba maeneo baadhi ambayo kwa ukweli hayakuwa kwenye ubora uliomithilika, basi ni sehemu ya ushambuliaji, lakini pia ni sehemu ya kiungo wa chini. Hapa msimu uliopita mara kenda kenda tulikuwa tukishuhudia klabu ya Simba ikiwatumia baadhi ya wachezaji wake. Mfano hai kuna wakati klabu ya Simba imekuwa ikimtumia Sadio Kanouté ambaye wanamuita Putin, lakini pia mara kadha wa kadha msimu uliopita tulikuwa tunamuona Mzamiru Yassin hapa, lakini zipo nyakati ambazo tulipata kumshuhudia pia Hamisi akicheza eneo hili, lakini si ajabu kuna wakati tulikuwa tunamuona mpaka Clatous Chota Chama naye akishuka kwenye eneo hili na kuongeza ukubwa ile eneo. Sasa klabu ya Simba mpaka sasa imeona hakuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuongeza ubora kwenye ile eneo, na tayari Agostino ama Mwite Agu ama Anko Agu kutoka nchini Nigeria kwenye klabu ya Rivers United ameingia kwenye eneo hili. Sasa klabu ya Simba tayari naye Fabrice Luamba Ngoma ambaye yeye ndo anaonekana kama regular starter ama mchezaji wa kikosi cha kwanza kwenye eneo hili ama chaguo la kwanza kwa msimu uliopita, anaongezewa mtu mwingine ambaye ni Augustine Okejepha ambaye huyu anakuja kuongeza ushindani kwenye nafasi hiyo, lakini pia huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka taifa la Nigeria ambayo taifa ni miongoni mwa mataifa bora kabisa kwa mpira katika nchi hii, katika bara la Afrika. Sasa nini ambacho nakiona? Eneo litakuwa na ushindani. Yupo Mzamiru Yassin ameongeza mkataba, yupo Sadio Kanouté, lakini pia yupo Fabrice Luamba Ngoma. Lakini inasemwa kwamba klabu ya Simba bado haijamalizana na watu, kuna watu wataongeza kwenye eneo hili. Hiyo maana yake ni kwamba msimu unakwenda kuanza, klabu ya Simba kwenye eneo la kiungo watakuwa wamejidhatiti vya kutosha kuweza kupigania ubingwa wa NBC Premier League, CRDB Federation Cup, lakini pia kupigania kombe la Muungano, lakini pia kurudi kwenye ubora wao kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Tukumbuke kwamba msimu ujao klabu ya Simba itakuwa kwenye mashindano ya shirikisho, ambao mashindano kwao yalikuwa sio mashindano yao, wamejitanabaisha kwa kucheza klabu bingwa barani Afrika. Sasa Augustine Okejepha ni nani? Huyu nimekwambia ni kiungo wa uzuiaji ama nambari 6 ama nambari 8. Lakini huyu amekuwa ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye kikosi cha Rivers United kwa msimu uliopita. Lakini huyu pia anasema ni miongoni mwa wale MVP wa ligi ya Nigeria. Huyu anakuja Simba kuimarisha kwenye eneo ambalo Simba amekuwa akitamani kuwa bora sana. Ikumbuke ukiangalia klabu ya Yanga na klabu ya Azam, eneo la kiungo wamekuwa bora kuliko Simba kwa msimu uliopita. Klabu ya Yanga walikuwa na Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas, hawa wawili walikuwa kwenye ubora mkubwa kwa msimu uliopita. Lakini kwa pale Azam yuko Yahya zaidi, lakini wapo na watu wengine ambao wamefanya Azam ikawa bora sana msimu uliopita. Simba anatafuta ubora wa Yanga na Azam, lakini pia wanatafuta ubora wa zaidi wa Yanga na zaidi na Azam ili waweze kuchukua ubingwa wa msimu uliopita.
Augustino ama Agu anakuja kuboresha ama kuongeza ubora kwenye hilo eneo. Sasa nani ambaye ataumia kwa kuja Augustine Okejepha? Kwangu ni mapema sana kusema nani ataumia, lakini kwa umri wa miaka 22 unategemea kumuona akija kuchallenge kwenye kikosi cha kwanza. Lakini ukiacha hivyo, ambacho nakiona huyu kama alikuwa mchezaji pendwa ama mchezaji wa kikosi cha kwanza wa Rivers United ya Nigeria, inakuwaje aje kwenye timu ya klabu ya Simba akose nafasi? Lakini nikuibie siri tu mtazamaji, Augustino mchezo wake wa mwisho wa kimataifa akiwa na jezi ya Rivers United alifunga goli dhidi ya USM Alger katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, na hiyo ni ishara kwamba pia ukiacha kuwa ni kiungo wa ulinzi, lakini pia ana uwezo wa kufunga na magoli pia. Lakini ukiacha hivyo, huyu ni mchezaji ambaye alikuwa kikosi cha kwanza cha timu ya Rivers United, lakini pia hivyo huyu anavaa jezi nambari 25 akiwa kwenye kikosi cha Rivers United kikosi, jezi ambayo kwenye kikosi cha Simba ilikuwa inavaliwa na gwiji Emmanuel Okwi. Sasa ni swala la kusubiri na kuona Augustine Okejepha ataingia kikosi cha kwanza ama ataishia kukaa bench. Haya ni mambo ya kusubiri na kuona, lakini kwa klabu ya Simba huu ni usajili mwingine bora kabisa unafanya, ni swala la kusubiri na kuona. Hadi wakati mwingine, lazima gunzi.